Mtazamaji wa Sam Media, tuko hapa katika uwanja wa Nyahanga shule ya msingi. Tunazungumza na mwalimu ama kocha wa timu ya Nyahanga Academy. Tunataka kufahamu historia ya timu hii, lakini tunataka kufahamu mafanikio ni yapi ya timu hii. Tunataka tuangalie ana watoto wangapi, lakini ni changamoto zipi ambazo zinawakumba wao kama Nyahanga Academy. Moja kwa moja kutokea hapa tunaungana na mwalimu huyu ambaye ataenda kujitambulisha, atatuambia yeye ni nani na atatuambia ni nini hasa ambacho anakipitia katika kipindi hiki. Karibu, tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa MC Msomali, majina ambayo nimekuwa nikiyatumia kwenye majukumu yangu ya sanaa na mpira pia.
Sawa mwalimu, tunaona una timu hapa. Kwanza tufike kihistoria, timu hii imeanza lini na ina watu wangapi mpaka sasa?
Timu hii tumeanza mwaka jana rasmi tukiwa na watoto ambao walikuwa na miaka 6 mpaka 12, tulikuwa nao wawili, na sasa tunao zaidi ya vijana 20.
Sawa, sasa tunao zaidi ya vijana 20. Tuzungumze kwa maana ya changamoto. Najua hawa ni watoto ambao pengine wanatakiwa wawepo shuleni. Kuna vipindi vya shule, lakini kuna mambo mengine ambayo wanatakiwa wayafanye kama majukumu mengine ya kuwasaidia wazazi wao. Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo wakati wa kuwafundisha watoto hawa?
Changamoto unazokutana nazo, muda mwingine unakuta watoto hawana vifaa. Nikisemea vifaa, ina maana ni vifaa vya kufanyia mazoezi. Wengi unakuta wazazi hawana mwitikio wa kuweza kuruhusu watoto waje, na hata akimruhusu hamnunulii vile vifaa muhimu kwa ajili ya kuja kufanyia mazoezi. Kwa changamoto nyingine ambayo nakutana nayo ni watoto wakitoka shule. Mimi watoto hapa na wanaotoka shule wanafika nyumbani ndo muda saa 10 ndo wanapaswa wafike hapa mazoezini, na hapa namaliza mazoezi saa 12 wanarudi nyumbani.
Sawa, licha ya changamoto hizo, tuzungumze kwa maana ya mwitikio wa watoto hawa penyewe ukoje, na maana ya vipaji pia viko vipi ukivitazama wewe kama mwalimu?
Vipaji vipo, vipaji vipo, vipaji vipo sana, lakini sema ndo hivyo, muda mwingine tunafeli kwa sababu ya ukosefu wa vifaa. Vifaa vimekuwa ni shida kubwa katika akademi nyingi na katika vituo vyote vya kulelea watoto kwenye swala la mpira. Swala la vifaa imekuwa ni shida. Nadhani wewe mwenyewe unaona watoto wote waliopo wanatumia mpira mmoja, na mpira wanaotumia ni mkubwa ambao unawazidi. Kwa hawezi kukuonyesha aidha ukiwa kwenye mazoezi, kwa mfano unafanya mazoezi ya kudribble, dribbling, huwezi kuifanya mtoto akiwa anatumia mpira namba 5. Kuna mpira wake ambao unastahili kulingana na umri wake.
Sawa, ni changamoto ambazo pengine tunategemea misaada kutoka kwenye ngazi husika, lakini pia wadau mbalimbali kuwekeza nguvu hapo. Tukiachana na hizo changamoto, ni mafanikio gani ambayo mpaka sasa unaweza ukajivunia wewe kama mwalimu wa akademi hii ya Nyahanga?
Mafanikio nilionao, nilianza na watoto wawili na sasa na zaidi ya watoto 20. Nikisema zaidi ya watoto 20 hawajafika 30, ila wako kwenye 21 kwenda mpaka 26 na zaidi ya watoto 20 na nimeanza nikiwa na timu ya vijana kuanzia miaka 13 kwenda mpaka 17. Nimeanza na vijana 7 na sasa nina zaidi ya vijana 20.
Sawa, kuna mashindano mbalimbali kama vile mwezi wa 6 kuna mashindano ya vijana hawa wa academy. Umejipanga vipi kuelekea katika mashindano haya?
Tunaendelea kujiandaa vizuri kwa sababu mashindano ya vijana ni magumu, huwaga ni magumu sana. Kwa uzoefu wangu nilionao kwenye mpira huwaga ni magumu sana kwa sababu kila mtoto anapenda kuscore, anapenda kufunga. Kwa hiyo akipata nafasi anaweka kweli kweli, atapiga nyingi za kutosha. Kwa hiyo lazima ujiandae vizuri, mazoezi, mbinu. Basi ukifanya maandalizi yako vizuri, unafanya vizuri kwenye ligi.
Sawa, licha ya kuwepo kwa michezo hii, hawa wachezaji wengi ni wanafunzi.
Na kuna mashindano mbalimbali ambayo yanaendelea kama vile UMISETA, UMITASHUMTA. Vipi kwa akademi yako, umewahi kufanikiwa kumtoa hata mwanafunzi mmoja ambaye anaweza kushiriki katika michezo hiyo mpaka ngazi za juu?
Yes, nina vijana ambao mpaka sasa wako UMISETA wamechaguliwa, na vijana zaidi ya vijana wanne wanatoka hapa. Nina vijana wawili, nina vijana watatu ambao ni miaka 15 na vijana watatu na kijana mmoja ambaye naye ana chini ya miaka 13, lakini anafanya vizuri kwenye UMISETA na yeye ndo kapteni wa timu ya vijana.
Sawa, una wito gani kwa wadau wa michezo na wanaokusikiliza hivi sasa?
Mimi cha kwanza ni waombe wadau wa michezo wote wasapoti hizi timu ambazo tunashughulika na vijana. Tunapitia wakati mgumu sana. Wadau wote watakaoona hiki kipindi kikiwa kinaendelea, watakaoona live na pia watakao kuwa wanafuatilia kwenye akaunti zako, wajitahidi watusapoti, kwa sababu nakuta vijana tunao wengi. Tunaokoa ule muda wa kijana kutoka shule akaenda kucheza pulu, akaenda kuokota makopo, akaenda kucheza PS, akawa msumbufu mzururaji. Ule muda akitoka shule anakuja kwenye mazoezi, akitoka mazoezini na kumeshafika muda wa kwenda nyumbani. Kwa hiyo niombe sana wadau, wanasiasa, wadau wa mpira, wadau wa michezo wote waje watusapoti. Kutusapoti sio mpaka ulete si mipira 10. Unaweza kuleta mpira moja, leta. Unaweza kuleta koni moja 2000, 3000, leta. Unaweza kuleta kila ambacho kinahitajika kwenye mpira, tuletee. Sisi tuna uhitaji wa vifaa, tuna uhitaji wa pesa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana na niwashukuru pia kwa hiki mlichokifanya. Mnatusaidia sana kukuza mpira, mnatusaidia sana kwenye mambo mbalimbali ambayo tunahitaji yawafikie mamia ya watu, na nyinyi mmekuwa mkijitolea kwa moyo mmoja. Mungu awabariki sana.
Naam, ni hivyo ambavyo tunamaliza mazungumzo yetu hapa na kocha ama mwalimu wa timu hii ya Nyahanga. Zaidi na zaidi anaiomba jamii kuwekeza nguvu katika kusapoti michezo hii. Kwa nini tusapoti michezo hii? Kwa sababu tutazuia baadhi ya vitendo viovu katika jamii kama vile kuokota makopo kwa watoto, lakini bado watoto wataacha tabia mbaya ambazo pengine wangezifanya katika muda ambao wanafanya mazoezi katika uwanja huu. Nikusihi usubscribe, like,